Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Karibu sana kwenye tutorial ya leo, na leo tunaenda kuangalia wimbo huu wa sifa ambao unaitwa Emmanuel ambao umefanywa na Minister Boaz Danken. So tutaenda kujifunza wimbo umefanyika kwenye ufunguo F sharp. So major scale ya F sharp, tuna F sharp kama namba 1, A flat namba 2, B flat namba 3, B ni namba 4, C sharp namba 5, E flat namba 6, F namba 7, kurudi F sharp. So nitakuwa nina play wimbo huu background ya mziki wake, then tutakuwa tunaangalia vitu vichache kutoka kwenye huu wimbo. So karibu sana.
Kuta za Yeriko zinaanguka. Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
So far, kwanza kabisa the melody of the song, si ndio? So kwenye F sharp progression kwanza kabisa ni 4 ambayo ni B, si ndio? Then kwenda 1 over 5, sawa? Then unaenda 5 kurudi 1, si ndio? Kwa hiyo progression ndio hiyo, inaanza 4, 1 over 5, then 5 kurudi 1. So tukisikiliza, let me rewind alafu tusikilize, kuna kitu amefanya.
Yeriko zinaanguka.
Sikiliza vizuri, kuna mtu wa keys amefanya jambo hapo.
Emmanuel, Mungu pamoja.
The melody was that ambayo alikuwa na approach number 5. So alienda sawa, so again 4 kwenda 1 over 5, then ili kwenda 5 akafanya ambayo hii ni F minor kwenye first inversion, si ndio? F minor triad, then akaenda E minor triad kwenda E flat minor triad kurudi C sharp. So again, then so kabla hajaingia 5 anafanya para para, si ndio? Again, tuendelee mbele.
Emmanuel. Ehe. Emmanuel.
So kuna kitu kama hicho, sawa. So ni 5 6, then una hit wakiwa kwenye 1 una hit 3, sawa. Then wakienda 4 kwenye 1 over 5 tena una hit, then kwenye 5, sawa.
Emmanuel. Ongeza sauti kwa Bwana. Emmanuel.
Kuna of which hizo ni kama fills tu ambazo anafanya, sawa. So sawa, so unaweza kuanzia hapa, sawa, okay.
Okay, so natamani tuangalie sasa the way ambayo unaweza uka add vitu baadhi kutokana sasa na approach yangu mimi kama Caleb. So nita play kwa kutumia background ya sequence, progression ni hiyo hiyo, then I'll be adding some stuffs ambazo binafsi naweza nikafanya na wewe pia unaweza ukavifanya. So karibu. So we have our sequence going on, tuna sequence yetu ambayo inaendelea hapo nyuma, so I'll be playing stuff, then nitakuwa na vi breakdown. So cha kwanza kabisa, when I'm going to my 4, si ndio, ninapoelekea namba 4 yangu, ninachofanya cha kwanza utaona natumia passing chords au walking from 1 2 3 kwenda 4, si ndio? So nikiwa 1, so ninachofanya nafanya 1, then kwenye 2 nafanya right hand, nafanya E major, si ndio? Kwenye inversion tofauti tofauti, so naweza nikafanya, then kwenye 3 nafanya F sharp, either kwenye inversion au kwenye root position au kwenye inversion ya pili, si ndio? Nikiwa kwenye 3, then naenda 4, then 4 yangu ni kama inakuwa na E minus 6 interval kutoka kwenye B, sawa, ambayo nafanya sawa, so sawa sawa. Again, unaweza ukafanya so grace notes again, sawa. Again, nimetoka 1 over 5 nikaenda flat 5, sawa, nikiwa na huu mshiko, so then 1 over 5, then nime walk from 6 7 kurudi 1, so ambao nafanya 6, sawa, then 7 kurudi 1, sawa. So unaweza ukafanya 4 then ukaenda sharp 4, sawa, ambao ni diminish, so 4 sharp 4, sawa, ambao ni diminish, so na nafanya hizo, sawa sawa. So kwenye 4 pia unaweza ukaifanya minor, so ukiwa 4 then unaiturn into minus 6, sawa, B minus 6, so ambayo hii pia ina inversion yake, so unaweza ukaifanya hivi au hii note ukaileta hapa uka add na F sharp, sawa. So kwenda 1 over 5 flat 5, then saa, so nimetembea na major 7th ambazo ni open voicing, so nafanya alafu so 2 3 alafu kwenda 4, so Sawa. Au unaweza ukafanya. So nilichofanya nimetoka 1 nikaenda flat 7, sawa, flat 7, sawa, then nikaenda 6, alafu nikaenda flat 6 ambayo ni ile kodi ambayo tumeiona, alafu nikaenda 1 over 5, alafu nikaenda flat 5 kwenda 5. So sawa. Okay, so hizi ni ideas tu ambazo binafsi ninaweza nikazitumia. So again, so hicho nilichofanya ni nimetembea, so ni huku naanzia 3, so natembea 3 2 1 3. So okay, so far kama ulivyoona there are many ideas ambazo unaweza ukafanya through the song, so ukaongezea na vile ambavyo tumeanza navyo kwenda 5 na vitu kama hivyo. So God bless you guys for watching this video, na asanteni sana kwa kuangalia video hii, na tutakutana tena kwenye vipindi vinavyokuja. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii kwa marafiki zako ili tujifunze pamoja. So CJ Music is where we share tutorials. Don't forget to subscribe, don't forget to like and comment. So tutakutana tena kwenye the coming sessions. God bless you. I'll see you.